La Mungu.
To receive the word of God.
Bila kupoteza muda tunampokea mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele.
And without wasting time, welcome man of God. Amen. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo ningependelea watoto ambao wanaweza kusikia neno wakuwe hapa ndani. Kama unajua mtoto wako anaweza kusikiliza na kuelewa, mrudishe hapa ndani. Ila wewe kuwe makini, mchunge hapa ndani aweze kusikiliza neno pamoja nasi. You can translate if you want.
So they say kids that can hear the word can come back in here so the parents should keep their kids as we're hearing the word.
Kwa sababu
Because
neno la leo linawalenga watoto na wazazi.
the word of today is about kids and also parents.
Haleluya.
Amen.
Watoto ambao mmesimama huko, njoo mkae hapa.
All kids at the back, please come here and fill the seats over here.
Hatutaombea neno tena, neno liombewa mwanzo.
The word was prayed about already. We're not going to pray for the word again.
Watoto njoo mkae hapa, neno linawalenga nyinyi.
Charlene, can you call all kids back there to come here immediately, please?
Ila tu watoto wadogo zaidi ambao hawataelewa neno wanaweza kubaki huko.
So the younger kids that are really young can stay there to Sunday school, but all kids that can speak and understand should come over here.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the living God.
Shukrani kwa Mungu tena kwa kutukutanisha hapa tukiwa wazima.
We thank God to gather us here today alive.
Nashukuru tena Mungu kwa kumsaidia Jackson kwa ajali na kumfanya awe mzima tena kwa siku ya leo.
I thank God to protect Jackson from the accident and to be here today.
Walio wake anawajua.
God knows his own.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the living God.
Tumemaliza juma mbili
We have completed 2 weeks
tukizungumza juu ya maombi.
that we've been talking about prayers.
Hata karibu juma tatu.
Close to 3 weeks, I believe.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the living God.
Nafikiri kila mtu alipata sehemu yake kwa upande wa maombi,
I think everybody, they've got their portion on prayers.
na tukamalizia katika maombi ya mafungo.
And we concluded with fasting prayer.
Na leo
And today,
tunataka kuona neno
we're going to look about a word that
ambalo linawahusu watoto
concerns children
na wazazi.
and parents.
Haleluya.
Amen.
Neno mtoto kwa Kiingereza
The word children or kid in English,
lina maana ingine na neno mtoto wa Mswahili lina maana ingine.
the word a kid in English got a different definition than a word kid in Swahili.
Mmekubaliana nami?
Do you understand that?
Niambie mtoto kwa Kiingereza ina maana gani?
What is the meaning of a kid or a child in English definition?
Mungu akubariki. Mtoto ni mtu mwenye kuwa na miaka chini ya 18.
In other words, a child is a minor who's under 18 years old.
Mama, niambie mtoto Mswahili ni mtoto wa namna gani?
Mama, could you please tell us what is a child in Swahili definition?
Yeye amesema ni mtu mwenye hajui mabaya na mazuri. Lakini mimi nataka nikwambie
So I want to tell you that
mtoto ni yule yeyote ambaye alizaliwa.
a child is Whoever who got born.
Haleluya.
Amen.
We huyo namuita nani?
Who's that?
Wale wawili pembeni yako na wahitaji. Miaka yao ni ngapi? Mungu abariki. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Kiswahili ni tofauti na mtoto wa Kiingereza. Leo hii tunazungumza juu ya mtoto wa Kiswahili
Today we're going to talk about the definition of a child in Swahili, by the way,
au mtoto wa Kibiblia.
or a child in the Bible.
Haleluya.
Amen.
Msomaji mmoja atanisaidia asome.
We're going to read.
Biblia inamwagiza nini mtoto? Soma Waefeso sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ephesians 6 1-3.
The book of Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Children, obey your parents because you belong to the Lord. For this is the right thing to do. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise. If you honor your father and mother, things will go well for you, and you will have a long life on the earth. Amen.
Achia pale. Mswahili soma.
Kiswahili. Nyinyi watoto watiini wazazi wenyu katika Bwana,
Nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana,
You kids, respect your parents in the Lord,
maana hii ndiyo haki.
kwa sababu mnastahili kufanya hivi.
because it's a master, you should do that.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Wazazi wako wote waweke heshima yako yote.
Respect both your parents.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Rudilia hiyo tena.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mnajua kuna amri ngapi katika Biblia?
How many commandments that we got in the Bible?
Amri 10 za Musa. Kuna moja ambayo waliongeza nyuma nyuma, mnaikumbuka?
We got 10, but there is one that was added
Nani ataniambia hiyo moja ambayo iliongezwa nyuma
lately. Who can tell us that was added
katika Agano Jipya?
in the New Testament?
Ha? Waliongeza mbili. Sema hizo mbili ambazo waliongeza.
Could you describe the two?
Hiyo iko amri ya kwanza katika amri za Musa.
That's, yeah.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ni kumpenda jirani yako kwa moyo wako wote.
Love your neighbor with all your heart.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the living God.
Hiyo inaitwa amri kuu,
That it's called the Great Commandment.
na hiyo ndiyo inaitwa utimilifu wa sheria.
And that is the fulfillment of the law.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Lakini hii ambayo tunasoma hapa leo
In that that we're reading here today,
ni amri ya 7.
it's a seventh commandment.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 3 inasema, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Amri hii peke ndiyo inakuwa na ahadi juu yake.
And that is the only commandment that got the promise on it.
Amri zote zinakuwa na aina mbili.
All the commandments got two types.
Usi
Do not.
na ingine inakuwa haina usi pembeni yake.
Other says do not, and then the other say it doesn't have do not.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, penda Mungu wako, penda jirani wako, haina usi.
For instance, is love your God, love your neighbor.
Kumbuka siku ya Sabato.
Remember the Sabbath day.
Kuna amri za katazo na kuna amri za sheria. Zinakuzuia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
There is commandments that says do not do this, do not do that, do not do that.
Na kuna amri ambazo zinakupa mwelekezo wa sheria, kufuata kanuni za sheria.
And there is commandments that shows you to follow the law.
Kupenda Mungu ni mwelekezo, Kumpenda mwenzako ni mwelekezo, kukumbuka Sabato ni mwelekezo, mambo kama haya.
It's loving God. Loving God is also remembering the Sabbath day also is part of that.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumtii mzazi wako naye ni elekezo.
And also respecting your parents is a guide, instruction.
An instruction. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema amri hii ndiyo amri ambayo inakuwa na ahadi pamoja naye.
The Bible says that that is the commandment that got the promise on it.
Ahadi zenyewe mmezisikia, nani ataniambia amesikia umesema ahadi gani?
What is the promise? The commandment.
Kuishi tu peke yake ni kupata heri, yani kubarikiwa na kuishi miaka mingi hapa kwa dunia.
To be blessed and live a lot of years here on earth.
Watu wengi wamekufa mapema kwa sababu hawawatii wazazi wao.
A lot of people pass away because they do not respect their parents.
Watu mingi wamekufa umasikini kwa sababu hawawatii wazazi wao.
A lot of people have died poor because they do not respect their parents.
Lakini nikikwambia hautaitika kwa sababu sio kitu ambacho kinaonekana kwa macho ya kimwili.
If I tell you, you will not understand it because it's not something that you can see on your physical eyes.
Lakini siku moja nakuombea upate uombe vizuri, Mungu akufunulie neno hili, utastaajabu.
But I need you to pray. Pray one day so God can reveal this word to you and you'll be amazed.
Hakuna maandiko ya Biblia ambayo yameandikwa bure yasiyo na sababu, na hakuna andiko lisilo la kweli.
There is no word. There's no word in the Bible that does not got a meaning or it's not true. Everything is true in there.
Haleluya.
Amen.
Watoto, haijalishi miaka,
Our kids, children, it doesn't matter the years.
kama bado una mzazi hapa duniani,
If you got parents here on earth,
heshimu mzazi wako,
respect them.
tii mzazi wako,
Respect them.
mtendee wema mzazi wako.
Do good to them.
Wema unayomtendea mzazi ni wema unayemtendea Mungu.
The goodness that you do to your parents is the goodness that you do to God.
Acha nikwambie neno moja.
Now, let me tell you something.
Hata kama Mungu alikubariki siku ulipozaliwa,
Even though God blessed you the day that you were born,
kama mzazi wako hajatamka neno juu ya baraka hii, haitafanya kazi.
if your parent do not say a word on that blessing, it will not do anything.
Mzazi wako ndiyo ana ufunguo wa baraka zako.
Now, your parents got the key to your blessings.
Haleluya.
Amen.
Nikupe mfano wa Biblia.
Now, let me give you an example from the Bible.
Unajua mambo ya Yakobo na Esau?
Remember
Yeah. Jacob.
Jacob and Isaiah. Esau? Oh,
Yakobo na Esau,
okay. Jacob and Esau? All right.
Esau alimpa uzaliwa, haki ya uzaliwa wa kwanza Yakobo.
Esau gave Jacob the right of a firstborn?
Yeah.
Yes.
Lakini
But
haki hiyo haikufanya kazi mpaka siku baba yake alipotamka neno juu yake.
that truth did do anything until when the dad said something.
Haleluya, umekubaliana nami?
Amen.
Utaenda kusoma Biblia yako mwenyewe.
You should read your Bible.
Katika kitabu cha Mwanzo utapata maandiko haya.
In Genesis, you get that word in there.
Bwana yetu asifiwe sana.
Praise the living God.
Wakati baba yao aliwatuma amtafutie mawindo, alimtuma huyu Esau
When Jacob sent Esau
kwenda amtafutie chakula ambacho kitakachomfurahisha.
to go and look for a very good feast that will really make him happy.
Huko wakampiga chenga kwa sababu kisha kupokea uzaliwa wa kwanza.
And they passed in front of him because they got, and Jacob brought the skin and wore and gave the dad the goat meat instead of the hunted one.
Yakobo akachinja mbuzi, akavaa ngozi ya mbuzi, akakuja mbele ya baba yake akampa nyama ya mbuzi kuliko nyama ya mawindo. Wakati baba alimgusa Yakobo kwa kifua,
When the dad touched Jacob on the chest,
samahani, alijua Esau kifua chake kina nywele, kina manyoya.
he knew that Esau had a lot of hair here by the chest.
Lakini mama yake alimpangia mbinu. Haleluya wa mama.
The mother plotted something.
Watu wa kweli wakati nyingine wanafiki.
They are truthful People, but sometimes they are not.
Samahani kusema hivi, kwa sababu Biblia haijaniambia ukweli kwa nini mama alipendelea kufanya hivi.
I'm sorry again to say that. Because the Bible hasn't described why this woman did this.
Lakini najua ya kwamba ilifanyika hivi kwa sababu aliuzisha uzaliwa wake wa kwanza.
It happened that way because she betrayed the firstborn.
Mungu anaweza kukutumia kama kipofu pasipo wewe kujua unafanya nini.
God can use you as a blind person without you knowing what you're doing.
Mama huyu kusema Yakobo njoo tumchinje mbuzi tuvae ngozi yake, akiguza kifua chako atazani amemgusa Esau.
The mother plotted everything and said, go kill the goat and put the skin on your chest.
Nataka nikwambie vizuri, hakujua kama anafanya nini, ni Mungu alikuwa anamwelekeza.
I want to tell you, they didn't know what they're doing. God was guiding them.
Alipokea baraka. Kwa ufupi,
He received a blessing, in short.
hiyo siku ndiyo baraka yake ambaye alipata kutoka kwa mkubwa wake, ndiyo siku hii ilipata safari ya kuendelea.
And that day when he received that blessing,
Baraka ya kwanza tunaipata kwa mzazi wa mwili,
the first blessing we get it for our physical parents,
na baraka ya pili tunaipata kwa mzazi wa kiroho.
and the second blessing we get it to our spiritual fathers.
Haleluya.
Amen.
Mzazi wa kiroho ni neno pana sana,
Say that again.
ni neno lililo pana zaidi.
All right. The spiritual father is the word that has expanded.
Mzazi wa kiroho. Yakobo alipokutana, hakukutana na mchungaji. Watu wengi mnazoea kusema mzazi wa kiroho ni mchungaji, mzazi wa kiroho ni mchungaji.
Jacob didn't find a spiritual father. We say like pastors.
Kuna njia nyingi ya kupata mzazi wa kiroho.
There is a lot of ways to get spiritual fathers.
Watu wengi wamezaliwa na kiroho na malaika wa Mungu.
A lot of people have been born spiritually by the angels of God.
Watu wengi wamezaliwa kiroho na Roho Mtakatifu.
A lot of people have been reborn again by the Holy Spirit.
Atakuwa anaenda zake barabarani,
They'll be walking alongside the road and just heard the preaching and come by himself,
anasikia tu mahubiri yuko sehemu za kule, unaona anajivuruta tu peke yake, anafika kule anaweka magoti, anasema leo mimi naokoka.
go by their knees and repent.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the living God.
Baba wako wa kiroho ni nani pale?
Who's your spiritual father here?
Ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Na mchungaji pia ni baba wa kiroho kwa sababu ndiye anakupa mwelekezo wa neno la Mungu ili uweze kujua zaidi.
Pastors too are spiritual fathers because they guide you through the Word of God so you can know a lot.
Yakobo alibarikiwa na baba wake wa mwili, kisha yake akakutana na malaika njiani, akiwa njiani akikimbilia kwenda huko kwa mjomba,
Jacob was blessed by physical parent, father. Then found the angel, by the way, when he was going to the uncle, and was blessed too.
akabarikiwa tena na baraka ya kiroho, na huko sehemu alipokuja tena akabarikiwa zaidi mara kwa mara, kwa sababu
Was blessed there too. And where he got also was blessed again,
baraka yake ilitoka kwa mkono wa mzazi.
because the blessing came from the father.
Watoto, nataka niwaambie, mkitaka kubarikiwa mtii wazazi wenu.
Now I want to tell you kids, if you want to be blessed, respect your parents.
Mkitaka kuwa wazee kuliko hata mimi,
If you want to be elders,
najua uzee ni hampendage uzee, mimi najua hii.
a lot of people don't want to be old.
Kufika kuwa mzee Samia hapo ulishakula vya mingi, ulishaona vya mzuri vya grave,
To be my age, you will see a lot of things.
ulishaona vitu vya mzuri vya mingi. Ukitaka kuendelea na maisha mazuri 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 mpaka uzeeke,
If you want to continue in a good life, until you go, become a senior,
neno moja tu kutoka kwa mzazi inatosha.
there's one word that will come from your parents.
Nataka nikwambie kutoka kwa mzazi kuna maneno mawili.
Now, I want to tell you, there is two things that can come from the parents.
Kuna baraka na kuna pia laana.
There are a blessing, and also there's a curse.
Haleluya.
Amen.
Unapomtendea mzazi vizuri, umemtendea Mungu wema.
If you do good thing to your parent, you're doing it to God.
Narudia hiyo mara ya pili.
I repeat,
Na Mungu atakubariki.
and God will bless you.
Na unapomtendea mzazi vibaya,
If you do bad to your parents,
umemtendea Mungu vibaya na utalaaniwa.
you're doing bad to God, and you'll be cursed.
Soma hapa maandiko.
We are going to read again
Soma Mwanzo sura 9 mstari wa 21.
Genesis 6:21. 6:21.
Yeah. 9, 9 not 6.
9:21. 9:21.
Mwanzo Sura 9 mstari wa 21 nasema, akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Endelee.
Endelea.
Hamu baba wa Kaini akamuona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatwaa vazi, Jafat, wakatwaa vazi wakalitanda mapegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Huyu akaelevuka kati ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, nalaaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kaini awe mtumwa Kanani, na awe mtumwa wake.
Kanani.
Mungu akamfasishe Yafethi, na akae katika hema za Shemu.
Tunaweza achia pale.
Amen.
Mwingereza.
Genesis chapter 9, verse 21. It says, "Then he drank of wine and was drunk and became uncovered in his tent. And Ham, the father of Canaan, saw the nakedness of his father and told two brothers outside. But Shem and Japheth took a garment, laid it on both their shoulders, and walked backwards and covered the nakedness of their father. Their faces were turned away, and they did not see their father's nakedness. So Noah awoke from his wine and knew what his young son had done to him. Then he said, 'Cursed be Canaan, a servant of servants. He shall be his brethren. He shall be to his brethren.' And he said, 'Blessed be the Lord, the God of Shem, and may Canaan be his servant. May God enlarge Japheth, and may he dwell in the tents of Shem, and may Canaan be his servant.' Amen."
Haleluya.
Amen.
Hii ni habari ya Nuhu.
So this is a story of Noah.
Noa alipotoka katika safina,
Noah when came out of
from the ark,
the ark
akawa mkulima.
and was a farmer.
Siku moja akanywa mvinyo ya matunda ya mazao yake,
And then one day he took wine
akalewa.
and he was drunk.
Na alipolewa
And when he was drunk
akalala uchi katika hema.
and passed away or slept when he was naked.
Haleluya.
Amen.
Mwanaye Ham
Then the kid or the child, Ham,
alikuwa na watoto Ham, Sem na Yafet.
he had Ham, Shem, and Japheth.
Ham alipoenda kwenye hema akamuona baba yake akiwa uchi,
And when Ham went in there and saw the dad was naked,
akamdhihaki baba yake.
mocked the father.
Akaenda kuwaita wenzake nao pia waje wakamuone baba yao akiwa uchi.
So went and mocked the father, went outside and called the brothers to come mock the father too.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watoto.
Amen.
Baba yako ni mtu,
Your father is a person.
anaweza kuwa na makosa.
They might be also with mistakes.
Kosa lake lisikue kwako njia ya kumdharau.
Their mistakes should not be the way of you disrespecting them.
Kwa sababu kosa lake ikikufanya umdharau,
Because their mistakes, if makes you to disrespect them,
utajua yako.
you know the consequences.
Wakati aliwaita wenzake nao wakuje wamuone akiwa uchi,
Now, when he went outside to call the brothers to come and see the nakedness of the father,
wenzake wakamzidi hekima.
and the brothers had a lot of wisdom.
Wakachukua nguo
They grabbed a garment,
wakaibeba hivi,
they lifted it up like this,
wakaja kinyume nyume wakamfunika hivi
walking backwards, and then they covered it
pasipo kumuona, na wakarudi zao hivi wakaenda.
without seeing their dad's nakedness, and they exited the place immediately.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neno linasema hata kidogo katika akili yako.
What does that tell you?
Kama una akili, ndani ya akili yako unapasha kuwa umesikia hata kitu kidogo ambacho kimekugusa katika roho.
If you're smart, you should get your portion from what we just said.
Mtoto mzuri anamstiri mzazi wake.
A good child respects their parents, covers their parents.
Covers. Ikiwa baba yake amefanya kosa,
If their parents did some bad,
anajaribu kufunika kosa ya mzazi.
you as a child can cover that up.
Mkristo mzuri
A good Christian
anafunika kosa la mchungaji wake.
covers the mess of their pastors.
Ikiwa wamepungukiwa, wamefanya kosa,
If they did something wrong,
anarudi naye pembeni ili aweze kumshauri.
goes astray so they can, give them advice
Na anaweka magoti chini, anamwombea Mungu amsaidie.
and prays for them so God can, guide them.
Haleluya.
Amen.
Isiwe leo mchungaji amefanya kitu kidogo, we ndio umekuwa wa kwanza kutembea dunia mzima, hata kwa social media ukitangaza mchungaji alifanya hivi.
Shouldn't be today you the first person walking around social media too and posting everything.
Mungu alimuita.
God called him.
Kumbuka habari ya Miriamu pamoja na Musa.
Remember the story of Miriam and Moses?
Wakati Musa alimuoa mke mtaifa,
When Moses married Ethiopian,
yeah. Haleluya.
amen.
Wayahudi hawakuruhusiwa kuoa watu wa kabila ingine,
So the Jews were not allowed to marry other tribe
kwa sababu wao walikuwa watu wa Mungu, taifa la Mungu,
because they were a tribe of God, people of God,
the people of God, wachaguliwa wa Mungu, mali ya Mungu.
the chosen of God, the wealth of God.
Haleluya.
Amen.
Kuoa mwanamke mtaifa ilifanya Miriamu pamoja na Haruni wanungunike.
To marry an Ethiopian, he made Miriam and Aaron to be really in sorrow.
Hata Haruni alipoona mambo haya, Haruni hakutamka neno kwa mchaguliwa wa Mungu.
Aaron did not, even though Aaron knew about it, didn't say nothing about it. They just kept quiet.
Kwa sababu ya kimbelembele, Miriamu alianza kufanya mikutano ya chini chini kumsema sema mtu wa Mungu Musa.
Miriam started plotting stuff, saying things, about Moses.
Na Mungu alimfanya nini?
And what did God do?
Nani anakumbuka? Alimpiga ukoma.
God struck him with with leprosy.
Leprosy.
Miriam, yeah, struck her with leprosy.
Yeah. Kwa sekendi moja Miriamu alikuwa ananuka sawa maiti ya imbwa,
In 1 second, Miriam was roasted
mpaka aliporudi tena kwa mpakalio wa Mungu aweze kumwombea huruma.
until she went back to the anointed of God and prayed for forgiveness.
Mzazi wako akifanya kosa, wewe unalibeba kuwa kitu cha maana.
If your parent do something wrong, you carry it with you like something very important.
Kitakacho kupata wewe mwenyewe utajua.
What will get you? You know.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unasikia ni nini ambayo Nuhu aliweza kutamka juu ya uzao wa Hamu.
So here, what did you hear what Noah said to the generation of Ham?
Soma tena pale hivyo asikie pastor.
Let's read about it so we can understand again.
Tunasoma kitabu cha yes.
Watoto msikie vizuri.
Mwanzo sura 9:20 na kushuka
Listen.
Ni kwa faida yenu. Mimi sina mzazi, wazazi wangu wote walishakufa.
It's on your good. It's on your good, all right?
inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
akapanda mizabibu,
Akapanda mizabibu, akavuna, akakomaza, akatengeneza mvinyo. Endelea chini zaidi.
akanywa divai, akalewa,
Akanywa, akalewa
akakuwa uchi katika hema lake.
mpaka mavazi kaanguka katika hema yake akalala.
Hamu baba wa Kanaani
Hamu baba wa Kanana
akauona uchi wa baba yake,
akakuja akachungulia, akaona hii oya kiwerewere hiki.
akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje,
Akaenda akasema, mkwe muone kipapa kiwerewere.
Shemu na Yafeti.
Shemu na Yafeti
Wakatwaa vazi
wakakamata vazi
wakalitanda mabegani mwao wote wawili,
wakalitanda kwa mabega wawili wawili, wakitembea wawili wawili.
wakaenda kinyume nyume, wakamfunika uchi wa baba yao,
Wakaenda kinyume nyume, wakafunyika kosa la mzazi wao.
na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba zao.
Wakaenda moja kwa moja pasipo kutazama uchi wa mzazi wao. Ina maana gani? Ina maana usihesabu kosa la mzazi wako kuwa kosa la ajabu.
It means do not count the mistakes of your parents to be a very big deal.
Huenda leo amesema neno baya kwa ajili yako, amekugombeza kwa ajili ya makosa.
You don't know, maybe today you say something bad about you and corrected you for wrong that you did.
Usishikilie kuwa neno la maana sana.
Do not take it as a big deal.
Kama ulikosa, muombe msamaha. Papa nihurumie, mama nihurumie.
If you did something wrong, go and say, please forgive me, Mom and Dad.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Mtoto wa Mkristo sio mtoto wa I'm offended, I'm offended, I'm offended.
A child of a Christian, it's not a child of offended.
Offended ni nyama gani?
I'm offended, I'm offended.
Mbona sisi tunakomala mpaka tunakuwa hapa, mpaka tunakuwa na bajukuu hatuko offended?
We have grown and now we're old.
Offended mlipata wapi?
Where did you learn that word offended?
Wewe utakomala je kama uko offended?
How are you going to grow if you're always offended?
Ina maana kama wewe ndiyo offended, utakaa offended na utaendelea kuwa offended.
And if you are offended, if your name is called offended, you're going to be offended and you'll be offended.
Hallelujah.
Amen.
Jifanye kuwa mtoto.
Be a child.
Jua kuwa na mzazi.
Know that you got parents.
Leo hii unamuona mzazi kuwa hana faida.
Today, you see like your parents do not value anything.
Siku atakufa utajuta.
When they pass away, you will mourn.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Neno la mzazi ni neno la msingi ndani ya maisha yako.
The word of parents is very important in your life.
Kwa sababu ulipoanza kutamka neno ulisema mama.
Because when you started learning how to speak, you said, Mama.
Na hiyo neno mama ndiyo linaandikwa katika hesabu ya maneno yako.
And the word mama is written in your words.
Ina maana Biblia inasema watahesabu hesabu ya maneno yako.
And the Bible says that they will count.
Neno watakalo hesabu la kwanza watasoma mama.
And they'll read mama. It's a pastor.
Na watangalia hapa chini kwa mama hapa alifanya nini?
You see, mama, what do they do here and the mama?
Alimuitaka kiwerewere.
Or they call them crazy.
Alimuitaka mbaraga.
They call them prostitute.
Alimuitaka ndumba.
He or she called the mother prostitute.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwaambie siri moja, ni siri ya kiutu.
I want to tell you a secret.
Kila kitu ambacho unamtendea mzazi,
Everything that you do for your parents,
jiandae na wewe utendewe.
be prepared. It's going to be done to you too.
Kwa sababu Mungu anamsimamia mzazi anamsimamia Mungu wako hapa duniani.
Because your parents represent God here on earth.
Ulikuwa hujasoma laana zenye ule kijana alipata.
Now we're going to read about the curses that they got.
Okay, tunasoma 25, 26 nasema, akasema, na alaaniwe Kanaani,
Alaaniwe Kanani mwenye alienda kumdhihaki mzazi wake.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Mnajua mtumwa?
Slave.
Nisaidie useme hichi kitu, atakuwa mtumwa kwa ndugu zake kwa Kiingereza. Mimi sio yake Kiingereza mzuri.
And the dad cursed him and said that he will be a slave to the brothers.
Nani anataka kuwa mtumwa hapa?
Now, who's going to be a slave here?
Kuko mtu anataka kuwa mtumwa?
Is anybody here want to be a slave?
Kama wanahesabu grade za watu, mtumwa ndio grade ya chini huku, hapana tena kwa zero, kwa minus. Kwa negative huku, negative mingi.
Slaves are not considered at all. Slave is just like another tool because they got no laws.
Kwa sababu hana sheria na hana kitu hata kimoja ambacho yeye anaweza kusuggest kama mtu.
And they do not have rights and nothing that they can do or decide.
Nisema tena,
Akasema, na atukuzwe Mungu, atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
unaweza achia hata pale.
You can stop from there.
Na Shem ambaye alimuita Yafeti akasema njoo tuende tumstiri mzazi wetu, atukuzwe Mungu wao.
Shem called Japheth and said, let's go and cover up our dad.
Mungu wake atukuzwe
May his Lord be glorified.
na baraka zote azipokee.
And all the blessing should be received by him.
Haleluya.
Amen.
Kwa mzazi ni kama mbegu ya hizo za nini? Hizo mnaita namna gani? Hizo capsules za double color, black and white. Ukigeuza hivi upande mmoja utaona white, ukigeuza upande mwingine hapa utaona black.
There's this captions that you can, you got black and white. If you turn it around, you see black. If you turn it around, you see white.
Na wewe mwenyewe ni kwako kuchagua wapi unapenda uchague.
Now it's up to you to make a choice.
Biblia inasema hivi
The Bible tells us that
katika Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 16. Soma Torati, Deuteronomy
Deuteronomy.
27:16.
Deuteronomy 27:16. It says this way. Cursed is the one who treats his father or his mother with contempt, and all the people shall say amen.
Amen.
Umesikia Mswahili msome, wasome. Hao watoto wanasikia Kiswahili mzuri.
na alainiwe amdharauaye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Watasema nini? Saa nyingine mnasema amina na hamjue maana ya amina ni nini.
What's the meaning of amen?
Mnajua maana ya amina?
What does amen mean?
Ni kusema nini?
What does that mean?
Na iwe hivyo.
So shall it be.
Alaaniwe yeyote amdharauaye mzazi wake.
Cursed is the one who degrade their parent.
Tena soma hapa, nataka kumalizia muda wangu, naona unayoma.
All right, let's read
Soma Mathayo 15 mstari wa 4.
Matthew 15, verse 4. 4.
15 verse 4.
Matthew 15 verse 4. For instance, God says, honor your father and your mother, and anyone who speaks disrespectful of father or mother must be put to death.
Mathayo 15:4 nasema, kwa kuwa Mungu alisema
Lakini watoto mko nasikia.
Are you following, kids?
mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Siku moja niliwafundishaka neno ya maandiko ya Kiswahili wakisema na.
One day, I taught you in Swahili. If they say na,
Na kwa maandishi ya Kiswahili
na, na in Swahili,
inamaanisha must.
it means must, as it is in English.
Kwa Kiingereza inamaanisha must.
In English, must, need, should happen.
Mnajua you need to,
There is a difference between you need to,
you have to, and you must.
you have to. There are three.
Ya wapi na nguvu zaidi?
Which one is most important that you need to do? Must.
Yeyote ambaye anamtendea mambo yasiyo na kichwa na mguu mzazi wake na kufa a.
Whoever disrespect their parents, they must.
Ina maana kama wewe unakaaga ukidharau wazazi, ukiwatendea mambo yasiyo na ya muhimu, We uko tu mufu hai.
If your job And if your job is to disrespect your parents, you're half dead. You're dead. You're dead or you're half dead.
Walking dead.
You are walking dead, actually.
Sio hiyo ya movie.
Not the movie one.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana wewe ukimdharau mzazi,
Which means if you disrespect your parent,
hiyo ni agano jipya. Msidhani kama ni agano la kale. Mnapenda kusema vile vya akufe akufe viko agano la kale. Hii hapa ni agano jipya nyuma ya Yesu Kristo.
Matthew, all right, so it's a New Testament.
Ni mapatano ya leo.
It is present.
Ina maana wewe unastahili kifo.
What means if you do so, you'll die.
Kama haukufe kimwili utakufa kiroho.
If you do not die physically, you will die spiritually.
Haleluya.
Amen.
Kwa yule ambaye anamdharau mzazi
Whoever disrespect their parents,
amefanya dhambi isiyosamehewa.
they have done something unforgiven.
Sema mzuri, dhambi isiyosamehewa.
They've committed a sin that is unforgiven.
Na Biblia inasema dhambi isiyosamehewa ni dhambi gani?
In the Bible, there's a question in the Bible, what sin that...
Mimi nakuuliza wewe.
In the Bible?
Yeah.
I'm not sure where it is.
Nani anajua hapa? Nani? Sedraki niambie.
Shadrach, blaspheming the Holy Spirit.
Sasa hapa wanakuambia wewe unapotukana mzazi wako ukufe. Maana yake
And they say if you disrespect your parent here, over here, you must die. What does it mean?
ina mawazo gani kwa kichwa yako?
What is it clicking in your mind?
Nilikuambia mzazi wako
It said that your parents,
anawakilisha Mungu wako hapa duniani.
they represent God here on earth.
Na Roho Mtakatifu ni moja ya utatu wa Mungu,
And the Holy Spirit is one of the three
of the Trinity.
Trinity. Yeah.
Na kama mzazi anamwakilisha Mungu hapa,
And if your parent represent God here on earth,
unapomtendea mzazi wako mambo yasiyo na maana,
if you do something that is disrespect your parent,
umekosea Roho Mtakatifu na umekosea Mungu.
you have sinned against the Holy Spirit. You've sinned against God.
Ina maana umekufuru Roho Mtakatifu.
And that means that you have blasphemed the Holy Spirit.
Hautasamehewa
You will not be forgiven. Understand that.
kama haujatengeneza na mzazi wako akiwa mzima.
If you do not reconcile with your parent while they're still here on earth.
Usiku wa leo
Tonight,
napenda tukumbuke wazazi wetu tumewakosea kwa njia ngapi,
I want you to remember how you have done something wrong to your parents.
na uweze kupata muda wa kutubu.
And I request you to repent.
Nani anapenda kuomba pamoja nami ili Mungu amsamehe vile alivyowakosea wazazi heshima?
Who wants to pray with me so the Lord can forgive them for what they've done to their parents in the past?
Ni wangapi walishawakosea wazazi wao hapa?
How many of you have done something wrong to your parents?
Simama juu. Mwambie siku ya leo Mungu
I want you to tell God today
akuondoe katika orodha ya wale ambao wameandaliwa kifo,
to remove you in the list of people who are prepared to die.
na akupe uzima mpya, uzima ambao unamtii yeye na unamtii wazazi,
And so he can give you a new life that you will respect God and obey God and obey your parents.
ili siku zako ziweze kuwa nyingi.
So your days should be alive here on earth.
Ombi ya leo ni ombi ya kukomboa uzima wako toka kifo na kurudisha tena katika njia ya uzima.
The prayer of today is saving your life from death to everlasting life. Amen. Hallelujah.
Tuende katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa mbele yako jioni ya leo. Nimesimama kama mpasha habari. Ujumbe uliyenituma nimeufikisha. Bwana, Kubali kunyunyizia upate kazi katika mioyo ya watu wako. Wasamehe wote ambao wamekubali ya kwamba wamewakosea wazazi. Waondoe majina yao katika orodha ya wale ambao wameandaliwa kifo. Ondoa majina yao katika wale ambao siku zao zimepunguzwa, ili uweze kuwaongezea siku tena. Ulimsaidia Hezekia ukamwongezea siku nyingi. Nao wakumbuke baba yangu. Usihesabie wingi wa dhambi ambao walitenda. Kubali kwa neema yako na ukumbuke msalaba wa Golgotha ili uweze kuwarehemu kwa jioni ya leo. Wape uzima tena. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Hallelujah. Tuchapie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Hallelujah. Hiyo sio makofi ya Yesu. Tumchapie Yesu makofi mazuri na vigelegele.
Let's clap our hands together for the Lord.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tunashukuru sana kwa neno la hii jioni.
We are thankful for the word of this evening.
Kanisa hili ni miongoni ya makanisa ambayo zimebarikiwa.
This is a church among the churches that have been blessed.
Hallelujah.
Praise God.
Mungu ametupatia watumishi wake
God have given us his servants.
na tena amewapatia neno ambalo linatufaa.
And he have given them the utterance that is important to us.
Hallelujah.
Amen.
Kila mtu anayesimama hapa
Every single person that stands here,
anatuletea chakula ya modo mbalimbali
he brings us a food of different model
ambayo inastahili kutupatia nguvu za kiroho.
that is supposed to give us spiritual strength.
Hallelujah.
Praise God.
Kama uko mwanamemba wa kanisa hili,
If you're a member of Living Hope Center,
ninakuambia kwamba hauna haki ya kusema kwamba haukusikia kitu.
I tell you, you don't have the right to say you didn't hear anything.
Hallelujah.
Amen.
Lazima ukuwe kuna kitu ambacho umekisikia,
You must have heard something,
kwa sababu Mungu anawatumikisha watumishi wake hapa
because God uses his servants here so that we can be built up.
ili kwamba sisi tufaidie. Hallelujah.
Amen.
Bila kupoteza muda,
Without wasting much time,
tutaenda kumkaribisha pastor wetu, Pastor Kanemba,
we're going to welcome our pastor, Pastor Kanemba, to welcome the congregation,
akaribishe mkutano na kujua kama sisi wote tumeisha kuleta contribution yetu,
and also to know that all of us, if we have brought our contribution,
kwa sababu lazima katikati ya hii mwezi tuweze kulipa.
because in the midst of this month we're supposed to pay.
Na badala pale sekretari wetu ataleta matangazo
And after that, our secretary will bring the announcement.
na Brother Bismarck atabariki mkutano wetu kwa mwisho.
And at the end, Brother Bismarck will close us with the prayer.
Karibu.
Welcome.
Walifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.